Kwako.
Huyu kila wakati unaniletea huyu mtu, mimi huyu siwezi. Na unajua we, unanijua ama unataka kunijua leo?
Ah ah. Mama Joy, stop what you are doing.
Hmm? Wacha nikwambie, mimi wachana na mimi, usinione mimi ni mwanamke alafu unaanza kuniletea mambo yako.
Mama Joy, stop what you are doing. Stop what you are doing. Mama Joy, stop what you are doing.
Unasikia? Ulitoka mahali ulitoka alafu kuja kuniletea mambo gani hapa kwangu? Wacha nikwambie Ramo, nimesema huyu mtu sitaki kumuona kwangu tena.
Mimi ndio na
Mama, leo bwana kwa nguvu na habari, tunajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sema nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, nimepambana sana kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida, na kwa kweli ni vitu ambavyo vingi sana vimekuwa vikihappen kwenye mtandao, na mimi nimekuwa nikitia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. So niko hapa na Mamake Joy na daktari. Na daktari mwenyewe by the way ameniambia nitafute sana Mamake Joy tuweze kupiga story because unajua tuna vitu vingi sana vinaendelea, yeye mwenyewe hajafurahia kwa kweli. So ndo maana ametafuta na anataka kumuonya labda ama kumwambia vitu ambavyo labda vinamkwaza na vilivyo moyoni mwake, angalau aweze kujua mambo yalivyo. Shikamoo daktari.
Salama sana. Mimi niko salama. Tunashukuru Mungu. Tunashukuru sehemu tumefika. Labda upande wa kwako sijui uko aje.
Okay, so daktari, oh, inakuwaje Mamake Joy?
Mimi niko salama na venye nimewaona nimeshindwa kama kuna mambo zingine. Unajua kila wakati wenye nakuona najuanga tu kuna aidha kuna ngori ama kuna venye mambo iko, lakini I'm very ready kuwasikiza nijue ni nini nimeweza kuwaleta huku kwangu, na mko karibu sana. In fact nikiona daktari nasikianga kichwa tu inaanza tu kuchemuka. Anyway, wacha tu niwasikize.
Inaanza kuchemka kwa nini?
Daktari, mambo ya daktari ni magumu sana. Mambo ya daktari ni ngumu sana, lakini juu mmekuja tu na yeye, wacha tu niweze kuwasikiza nijue mnataka nini.
Daktari, by the way, kando na kabla tuanze kupiga story yote, watu wengi sana wanasema unamjua Mungu na kwa kweli unafanya kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sana. Na kuna wengine wanasema wa sasa washajua tofauti ya mganga na daktari. Ulivyokuwa unapigana sana na zile vitu sana, so wakajua kabisa vile vitu zinaendelea. So wewe pia unaenda kanisani daktari?
Unajua sijui nitakuja kuambia mara ngapi.
Ramo, nauliza kama daktari anaendanga kwa kanisa. Unaona kama anaweza kuwa anaenda kwa kanisa kweli? Hata sidhani kama anajua Mungu.
Sasa nikuulize Mamake Joy, mbona unajingisha kwa mambo ambayo sijakuuliza swali lolote Mamake Joy, lakini sasa unakuwa kama unakurupukia.
Hapana, ni ile tu namuuliza kama anaendanga kanisa, na sidhani kama anaelewa mambo ya kanisa huyu. Hata mambo ya Mungu sijui kama anaielewa kweli. Sijui kama anaielewa.
Unajua sisi zote tuko chini ya jua na ule aliyetuumba ni mmoja tu, lazima tuweze kumshukuru kwa kila kitu. Hii kazi ambayo naifanya bila nguvu za Mwenyezi Mungu singekuwa naifanya, sababu mimi hata Mwenyezi Mungu akisema nataka kuniondolea ataniondoa tu, unaona. Ila yeye ndiye amenipa kile kipawa cha kuweza kusaidia watu, na ndio maana unaona mimi nasaidia watu kila kona ya dunia nzima, unaona. Leo niko Zambia, leo niko Kenya, niko Uganda, Tanzania. Mimi natembea country zote na nafanya hizo kazi.
Na hatukatai unatembea kila mahali. Lakini nataka tu kujua kama kabisa unajua Mungu, sababu unajua sisi venye tunaelewa mambo ya sisi venye tuna, mimi namjua Mungu vizuri sana, lakini
Okay, sawa Mamake Joy, wewe unamjua Mungu? Unamjua Mungu na unaenda kwa waganga?
mimi siendangi kwa waganga. Ni wapi nimewahi enda? Ni wapi nimewahi enda? Hakuna mahali nimewahi enda. Hakuna.
Kuna wakati ambapo Mama Joy nilikupatia adhabu fulani kwa sababu ulikuwa umetembea kwa nchi fulani na ukapewa vitu moja mbili ya
Mambo ya nchi wewe achana tu na hayo. Mimi nilikuwa tu nimeenda tu kufanya tu shughuli zangu niweze kuona familia yangu ikiendelea vizuri. So mambo ya mimi kwenda nchi zingine wewe achana tu nazo. Hiyo ni mambo yangu.
Mamake Joy, lakini kwa kweli.
Juu lazima nitembee. La moja nikwambie, mimi lazima nitembee. Lazima nitoke hapa niende kama Amerika, niende kama Ghana. I'm free to go anywhere. Kwa hivyo asiingilie mambo yangu ya kutembea. Mimi lazima nitembee nikitafuta tu venye watoto wangu wanaweza kaa vizuri Ramo.
So what exactly do you mean? Because unajua ukisema unatembea inamaanisha labda unatembea kwenda kwa waganga, vitu kama hivyo.
Hapana, unajua Ramo, wacha nikwambie, hii dunia mambo ni mingi na lazima ujipange. Sijui kama unanielewa vizuri. Lazima ujipange. If at all unataka tu kutomboa kwa hii maisha, lazima ujipange. Mi najua ninamaanisha nini nikisema lazima ujipange. Lazima utake, as in kila mtu anatakianga familia yake, watoto wake mazuri. So mi ukiona nikitembea na kuanga na nia fulani, na mimi siendangi kwa umbaya.
So daktari, hebu tuambie exactly because umenitafuta pia wewe ukaniambia kuna unataka kumuonya sana kiundani because ulimuonya juzi na Rashid na ndio hivyo bado aonyeke. Hebu tuambie ni kitu gani ambacho umefanya umetafuta.
Ukweli uliopo ni kwamba mambo yanayofanya sio sahihi, Mama Joy. Hata wewe mwenyewe kwa kweli, wewe mwenyewe kusikiza tu roho yako mwenyewe, wewe mwenyewe ukijisikiza ndani ya moyo wako unajua vitu ambavyo unafanya sio sahihi.
Unanifurahisha tu daktari.
Jambo la pili, hii ndio main point ambayo imenileta hapa siku ya leo.
Niko very eager kuisikiza. Niko very eager kusikiza hiyo yenye imeweza kukuleta huku kwangu, sababu sio kawaida. Mi nikikuona tu najuanga tu kuna maneno. Ramo, wacha tuweze kujua ni nini umeweza kumleta hapa kwangu. Usimwamini.
Sasa jambo la kwanza, mambo ya waganga na wachawi wachana nayo, sababu mahali unaelekea si kuzuri.
Hehe. Kumbe ulikuwa ni kanyange. Ulikuwa ni kanyange. Hebu nikuulize. Mimi nikienda mahali naendanga, unajuanga aje nimeenda kwa waganga ama nimeenda kwa wachawi? Ama ni wewe unakuanga umenirushia vitu ama namna gani? Juu hiyo story nimesikia umeiongelelea sana, ni kama unaielewa. Mimi wacha nikwambie, mimi niko free kwenda mahali popote pale.
Hakuna kitu ambayo unaweza fanya mimi nikakosa kujua. Hakuna lolote ambalo unaweza kafanya mimi nikakosa kujua.
Sasa wacha nikwambie daktari, mimi kutembea lazima nitembee. Lazima nitembee, na nikitembea huwa najaribu kuangalia familia yangu. Kwa hivyo kama kuna mahali tu tulipatana na wewe ama kuna mahali ulisikia nilienda, nilienda na niko na right ya kutembea.
Acha nikueleze kitu kimoja.
Wa?
Niko na right ya kutembea.
Acha nikuambie kitu kimoja. Kutembea si tatizo, lakini chochote ambacho unakitafuta katika maisha yako tafuta kwenye njia halali.
Njia gani? Njia gani daktari? Njia gani hiyo halali? Kwani venye mimi nafanyanga sio halali? Mimi najua mienendo yote yenye naendanga iko halali. Hakuna kitu yenye nafanyanga kinyume na Mungu. Acha nikwambie.
Unasema mambo yako unafanya ni halali. Kwa waganga unaenda kufanya nini? Unajua mimi ni daktari, mimi nasaidia, mimi siharibu. Mimi kazi yangu.
Sasa hebu nikwambie daktari, wacha nikwambie kitu moja. Mimi kutembea huko sijui kama kuna shinda kwako. Wewe ni daktari kivyako na mimi nikienda mahali naendanga kutafuta usaidizi. Unaona? Kwa hivyo sio lazima nikuje kwako na nimekwambia lazima niweze kuangalia boma yangu vizuri. Umenisikia? Na utanikoma daktari. Wataka kuangalia movement zangu venye natembeanga. Kila dakika nikienda mahali uko hapa. Utanikoma daktari, wacha nikwambie. Utanikoma.
Kitu ambayo najaribu kukwambia ni kwamba ngoja kwanza ni sikie anataka kuniambia nini.
Utanikoma daktari. Ati kila mahali nikienda mimi lazima niende nitafute maisha, lazima niweze kuona watoto wangu wanaendelea vizuri.
So wewe mwenyewe umeadmit kuwa unaenda kwa waganga, si ni kweli?
Kwa hivyo hiyo ni mambo yangu. Kila mtu na maisha yake.
Sasa huwezi
Kila mtu na maisha yake. O mundu ahinjire make.
Modema kara makenene.
Mundu ahinjire make.
Inamaanisha nini?
Namaanisha kila mtu na maisha yake.
Kwa maisha yake.
Sasa msalama Nike.
Maisha yangu achane nayo.
Kwa ufupi tu sababu naona unajua shughuli zangu ni mingi na lazima pia naweza kutembea sehemu tofauti ili kwa kuweza kukamilisha mambo yangu. Kwa hivyo kitu ambacho nahitaji kufanya ni kwamba nimekuja kumpa onyo mambo ya waganga achana nayo. Jambo la pili, na hili nitasisitiza kidogo.
Wacha nikwambie Ramu, wacha ni mkate. Mimi wakati yenye niliona ameanza kutafutilia Rashidi. Na unajua Rashidi ni bwanake mtoto wangu Joy. Ndio nilijua lazima nikanyange kubwa kubwa. Lazima ningetafuta tu njia yoyote niweze kumkinga. Juu ndiye alianza mambo ya kumtafuta tafuta. So lazima ningetafuta mbinu ya kusave mtoto wangu.
Sasa sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Wacha ujue sasa hivi.
Jambo la kwanza nimekwambia mambo ya waganga wachana nayo. Jambo la pili,
Hakuna kuachana na achana, acha nikwambie. As much as mahali naenda nasaidika, hakuna venye naachana.
So unahisi kuwa sehemu unaenda unasaidika.
Wewe uachane tu na familia yangu.
jambo la pili,
Nilikuonea 18 daktari, kumbe ulikuwa unifikie. Nilikuonea 18.
jambo la pili, jambo la pili nakueleza kwamba Wewe kama unataka kufanya mambo na waganga na wachawi, haina tatizo, hiyo ni yako.
Ni sawa daktari, hiyo ni maisha yangu tafadhali.
Lakini
Hiyo ni maisha yangu na unikome, sawa? Ni sawa.
kijana
Mimi wacha nitembee mahali nataka kutembea. Unasikia? Hiyo ni sawa. Na sitaki siku Ramo, wacha nikwambie, sitaki siku ingine huyu aweze kuingilia maisha yangu. Wachana na maisha yangu kabisa na nitatembea mahali nataka kutembea. Nilikuwa Ghana, nimeenda mpaka Amerika na nitaenda kila mahali penye najisikia naweza enda. Unasikia?
sasa,
Habari ndio hiyo.
Mbona una kiburi hivyo mama?
wacha nimalizie.
Habari ndio hiyo. Hapana, ametoka tu mahali ametoka ndio akuje kuniambia mambo oh, sijui nini sijui nini. Hiyo ni mambo gani? Hmm? Yaani unipate tu kwangu alafu kuje kuniongelesha.
Sikiliza, sikiliza nikueleze. Mimi sina ubaya Mama Joy, sina ubaya na wewe.
Acha kunikasirisha daktari. Acha kunikasirisha.
Jambo ambalo limekuja hapa la muhimu kabisa ni kwamba wewe kama utafanya mauganga zako na uchawi, lakini kijana anaita Rashid, wachana naye, wacha kupoteza ukijana.
Rashidi ni bwana ya mtoto wangu na lazima nimkinge daktari.
Unajua mara kwanza ulisema una uwezi kumfuatilia.
Lazima nimkinge. Lazima nikinge Rashidi ni bwana ya mtoto wangu, lazima nimkinge. Ujue hivyo.
Sasa hiyo ni kitu nafaa ufikirie sana kwa undani. Kijana anaitwa Rashid, wachana naye sababu wewe unapoteza.
Wacha nikwambie daktari, hakuna kitu ya kufikiria. Na kama ulitoka kwako ukunje unitafute ndio uniletee maneno kama haya, wacha nikwambie hakuna kitu yenye naweza sikia ya huyu mtu. Kama hakuna kitu ingine anaweza ongelelea mambo tu ni haya, mimi siwezi msikiza. Siwezi msikiza. Hmm? Namsikiza nini? Namsikiza nini?
Sasa unajua Mamake Joy, huwezi kuwa na kiburi kiasi hicho. Hata kama tumekuja kwako.
Hapana, wacha nikwambie Ramo, hakuna kitu yenye tunashinda tukimbishana na huyu. Siwezi mbishana na mtu kama huyu mtu.
Sasa unajua sio vizuri. Sasa tuko kwako na unatutorosha na kuna vitu tunatukula hapa kwako.
Nimekwambia mimi siwezi. Nimekwambia siwezi. Huyu kila wakati unaniletea huyu mtu. Mimi huyu siwezi. Na unajua wewe unanijua ama unataka kunijua leo?
Ah ah. Mama Joy, stop what you are doing.
Hmm? Wacha nikwambie, mimi wachana na mimi, usinione mimi ni mwanamke alafu unaanza kuniletea mambo yako.
Mama Joy, stop what you are doing. Stop what you are doing. Mama Joy, stop what you are doing.
Unasikia? Ulitoka mahali ulitoka alafu ukuje kuniletea mambo gani hapa kwangu? Wacha nikwambie Ramo, nimesema huyu mtu sitaki kumuona kwangu tena.
Mimi ndio nakuona.
Sitaki kumuona.
Mama Joy, tafadhali.
Sitaki kumuona. Unataka kuniletea mambo gani? Hmm? Sitaki ujenzi wenu. Sitaki. Mnikome, mnikome kabisa.
We? Cut tu bro.